Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, mambo ni aje? Mambo ni oji kabisa. Yes, hili ni pindi lako la trending za kibabe. Bwana, mimi naitwa Janjizi, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. Sipo peke yangu hapa, nipo na mwanangu kabisa. Oh.
Yeah.
Kama kaa.
Kama kawa, yes, naitwa Hoptag TZ kutoka Manara TV. Kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa tunakutana hapa kwenye trending za kibabe. Sipo mwenyewe, nipo na mwanangu Janjiz kwa udhamini mkubwa kabisa wa GSM Home, floor namba 3 hapa Salamanda Tower.
Yes.
Lakini pia kama unataka kupata miwani mikali, ingawa leo hatujavaa, inapatikana Clear Optics.
Oh, miwani imekuwaje leo?
Kama ni mfuatiliaji mzuri wa kipindi hichi, utakuwa umetuona tunavaa miwani kila siku nini, lakini leo kwa sababu gani sio hatujavaa?
Na poa fulani hivi. Kuna emergency jamani za
Sababu zilizo nje ya uwezo wetu.
sababu zipo nje za uwezo wetu, lakini
Lakini mi nadhani sijavaa kwa sababu Yanga jana nimeumia sana, nimeshindwa hata kupitia miwani ya.
Yanga kufungwa.
Yani sijapata hata energy ya kupitia miwani, nikaamua tu niache.
Kwa Mayele hajatetema jana.
Say, noma sana.
Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, tunaenda break alafu baada ya kurudi tutaanza na zile trending ambazo zipo Bongo hapa.
Yes, mambo vipi Tanzania, tumerudi tena. Hizi ni trending ambazo zinafanya vizuri hapa Tanzania. Story kubwa ambazo kwa sasa Tanzania ni gumzo. Janjizi, kuna jambo gani hasa?
Yes, bwana, bila kupoteza muda ni matukio machache ambayo tunapita nayo kwa upande wetu sisi, ndio matukio ya kibabe, au sio bwana?
Yeah.
Kwa kuanza kabisa tunaanza na tukio la bidada Zari. Boss lady kabisa mwenyewe bwana, alikuwa na event yake pale Elements na usiku ulifana sana kwa kuanzia hapo.
Zari, boss mwenyewe.
So kwa kuanzia tuanze kuchambua matukio ambayo yametokea pale. By the way, tulikuwepo watazamaji, lakini pia kuna vitu ambavyo tumeviona ndani ya usiku.
Yeah.
Kwanza kabisa kwa upande wako, tukio gani ambalo unatamani tuanze nalo?
Mi nadhani yani tungeanza kwamba alivyoingia, watu ambao walihudhuria hiyo show, lakini pia mpaka anakuja kuondoka. Lakini pia ni vitu gani ambavyo wewe mwenyewe ulivikubali katika event hiyo?
Of course moja kitu ambacho mimi nimekikubali zaidi kuna event na nadhani itakuwa ni sahihi kuanza nacho ni uwepo wa Gigy Money.
Yes, alikuwa na vibe moja kali.
Uwepo wa Gigy Money, kiki ni Gigi. Yes, bwana, kwanza kabisa Gigi wakati anaingia kuna tension fulani ilikuwepo, ni ya utofauti sana, lakini pia alikuwa ni mtu mwenye vibe sana. Nakumbuka pia nilipata interview naye, nikamuuliza maswali matatu, lakini mwishoni nilimwambia aongelee kidogo sakata la Zari na Fantana, akaniambia yeye mwenyewe na
Akasema
Na sakata la Zari na Fantana, kwa upande wako umelipokeaje mitandaoni kubishana kwao, huku shepu ya kununua, shepu ya kuchonga, una neno gani kuhusu hili?
Kuhusu nani na nani?
Fantana na Zari wanapojibishana kwamba
Mimi mwenyewe nina sakata langu na koka sana. Usiku mwema. Na enjoy.
yupo na issue yake ya koka sana. Kwa hiyo ni design fulani alikuwa, lakini alizungumza pia ile siku tutegemee akiwa amelewa sana, akiwa ameondoka pale kwenye party kwamba atalewa sana na vitu vingine kama hivyo.
Yep.
So tuanzie pale ambapo amezungumzia swala la kulewa. Unadhani ni kitu gani haswa mpaka amezungumza vile, labda ni mtu wa ukaribu na Zari, mazingira ni aje, swala la yeye kusema atalewa sana kwenye party ile. Gigi kwa nini nimefanya hivyo?
Mi nadhani wale ni washikaji kwa sababu ni show ambayo walikuja watu wachache sana. Yaani ukizungumzia watu maarufu waliokuwepo pale ni wachache. Yaani ukiacha T-Boy ambaye mwenyewe alikuwa ni host, nadhani hakukuwa na star mwingine zaidi ya Gigy Money.
Yeah, of course, of course. Yeah.
Kwa hiyo naona kabisa ana ukaribu mzuri kabisa na Zari. Kwa hiyo kilichokuwepo pale ni kufurahia, na nadhani miongoni mwa starehe ambazo vijana wengi wanapenda ndo vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye mwenyewe aliona kabisa kwamba
Na stori zako pia ndugu yangu kuhusiana na hilo jambo, kamnywaso kengi sana.
yeah. Sema sisi tuko kwenye majukumu ndo maana hatukunywa.
Yeah, of course.
Au haunywi hata katika vitu vingi.
Mi swala shekhe pombe mimi Almansur tuzaka.
Au sio? Usiogope kabisa, tuko mbele ya kamera.
Amna watu wanaonijua najua kabisa kwamba mimi swala pombe Sheikh Mansuri fulani.
Au sio? Lakini pia kitu kizuri wakati anaingia, watu walishtuka sana. Kwanza ameingia muda, aliingia saa 10 sijui saa 10 ile, ingawa tulipata taarifa kwamba atafika saa 8, lakini alikuja kuingia kama saa 10 hivi.
Of course alichelewa sana, alichelewa.
Lakini bado watu walikuwa na energy. Amekaa kama masaa mangapi? Masaa kama mawili matatu, baadaye akawa ameondoka.
Masaa matatu mawili fulani hivi.
Kikweli watu wengi walikuwa surprised sana kumuona pia Shakib. Binafsi mimi ndio mara ya kwanza kumuona live Zari. Wewe sijajua kama ushawahi kumuona live.
Shehe wangu mimi nilimuonaga lakini nilikuja kwa mbali, yani ile ukaribu unajua hii kwenye show ni kwamba kuna muda yeah, of course.
Au kwa mbali. Kwa mbali. Ya ukaribu ule yani. Ya unajua mimi mpaka nilipiga story, nilipiga naye akaniambia dogo nakufuatilia sana na kujua kutoka Manara TV.
Zari mwenyewe akasema anamfahamu Hope Tiger TZ kutoka Manara TV.
Yeah, yes.
Ya, ilikuwa noma sana kiukweli. Kitu kingine nilichopenda ni namna watu walivyokuwa na party hivyo. Sasa ilikuwa noma sana elements pale hapo.
Of course, baba, tuseme tu watu hawana hela, watu wana hela bana.
Watu
Ni siku tuliona pale ma NS manini, yani full vibe.
yeah.
Na uzuri ya yale maeneo ni kwamba ulikuwa ukiagiza vitu vya bei, walikuwa kuna wale wadada ambao unapita na bango fulani, jina lako linakuwa linaonyeshwa pale, bwana Janjizi sasa hivi ndio mwenye hichi kibunda, yani mzigo pale kwa
Yeah. Noma sana. Yaani pale kama una hela unawaziba mdomo watu wengine.
yeah, of course, alafu kuna namna hivyo. Lakini kitu ambacho nataka kidogo nikidadisi ni kwamba kuna muda Zari na Shakibu walikuwa wana dance, au sio bwana? Lakini baadhi ya video ambazo zinatembea mitandaoni ni kwamba Shakibu alikuwa anataka kumbusu Zari, lakini badala ya kukutanisha midomo hivi ikaona design fulani kama imepindishwa, imeingia pembeni. Kama ulifuatilia na hicho kitu kipo, unadhani ni kwa nini hali kama hii imetokea? Au ni wali katika ukaribu kuna namna ilitokea?
Binafsi
Yaani sio kwamba ni makusudi au ni bahati mbaya ndio maana ikawa vile.
naona ni bahati mbaya, yani labda kuna mmoja alitaka kiss afu mwingine alikuwa sijui hajajua. Kwa sababu ukizungumzia hivyo kuna video inatembea wana nani kabisa kiss ile nini. Sasa kama waliweza kufanya hivyo pale walishindwa nini? Kwa hiyo nahisi tu ni timing, labda mmoja alikuwa anataka lakini mwingine akawa bado hajaelewa. Unajua kuna ile hata unaweza kukutana na mtu labda unampa mkono, kumbe yeye alikuwa hajajiandaa, akakaushia ukahisi kama ni dharau, kumbe hakuona, alikuwa hajajiandaa.
Alikuwa hajajiandaa.
Kwa hiyo mimi nadhani alikuwa hajaona.
Okay.
Sema tu Watanzania kwa kukuza mambo bana, sio poa. Lakini baada ya event hiyo kuna clip nyingi sana zinatembea, hasa za Gigy Money, kwa sababu Gigy Money alikuwa anajiachia sana.
Of course.
Yaani kiukweli mimi naona bila Gigy Money ile event isingefaana.
Amekiwasha. Ilikuwa kidogo kuna mambo tofauti.
Yeah. Story nyingine ipi hapa Tanzania?
Tumalizie kwa Zari kwanza hapo. Gigy wakati wameingia kuna namna alienda kusalimiana na Zari, wakawa wamekaa pamoja, kuna namna kama walikuwa wanabadilishana maneno hivi. Lakini watu wakasema bwana Gigy ni mtu fulani yule nini, kwenda Zari akiondoka ataanza kutoa siri sasa. Unajua bwana mimi ningeweka na Zari pale afu kulikuwa na 1 2 3. Unadhani kitu kama hicho kinaweza katokea kwa Gigy?
Zari ni tajiri. Siku zote tajiri hasemi vibaya. Kwa hiyo mimi naona anatengeneza mazingira ya kuwa karibu na mtu kama yule, na ni muhimu. Yaani ukipata rafiki tajiri, yani hakikisha kwa namna yote ile unakuwa naye, usimwache.
Mambo yanakuwa fresh.
Sio ukimwacha tajiri uende kwa nani? Kwa hiyo inabidi awe karibu. Kwa hiyo yani hivyo, ingawa kuna watu wanasema kwamba Zari akilegea kidogo anaweza kamuibia hata mume, sio nini. Kuna baadhi ya clips za sambaa ya kidogo Gigy anamtazama Shakib sio nini. Ya Gigy, yani ametrend sana. Yani asingekuwepo pale ile event inaweza yani kwa sababu hata media ambayo ilikuwepo pale ni sisi tu.
Kuna namna ingekuwa tofauti sana. Of course ilikuwa ni Manara TV.
Sasa sijaelewa kwa nini watu wengi hawakwenda, sijaelewa. Au kwa sababu kulikuwa na event kule wapi sio Tabata, ile ilikuwa Tabata ya kulikuwa na media nyingi sana kule Tabata.
Of course naweza nikasema pia ni sababu ile ilikuwa Tabata ile.
Kwenye show ya kina Irene Uwoya sio nini. Hapo hapo twende kwenye show hiyo hapo kina Uwoya.
Of course hii moja ya tukio pia ambalo limetrendi katika namna yake ni tukio la Dogo Janja wakati ana perform, Irene Uwoya alikuja kumtunza, tunasema kumwagia pesa makaratasi na vitu vingine kama hivyo. So reaction ilikuwa nzuri. Kuna muda alikuwa anacheza kama Dogo Janja alikuwa anataka kuweka mkono lakini alikuwa kama anaogopa ogopa, lakini baadaye mwisho wa siku Irene Uwoya akaenda kumkumbatia kabisa kwamba bwana, kuachana sio ugomvi, au sio? Kwa kitu kama hichi ambacho kimetokea, reaction ya Dogo Janja Irene Uwoya ni kwamba ni bahati tu imekuwaje, au kuna namna ambayo itakuwa ni tofauti mpaka kitendo kile kimetokea?
Yeah.
Nini siri hapo mpaka kimefanyika kile?
Kwanza usikute ni kitu ambacho alikuwa amekipanga tangu mwanzo kwamba wewe utatokea hivi, utatokea hivi. Kwa sababu sasa hivi unajua Janjaro ni kama amepoa, yani ile asikiki sana. Kwa hiyo huenda alikuwa amepanga hicho kitu kitokee ili kusudi aje kuna nini. Na naona hivi karibuni anaweza kaachia ngoma.
Vibe iwepo.
Kwa mimi binafsi ninavyoona, kwa sababu sasa hivi upepo wote upo kwa Janjaro.
Of course, of course.
Lakini pia nazungumzia ni swala zuri sana. Yaani linaonyesha kwamba mkiachana basi sio ugomvi, mnaweza mkaendelea kusapotiana. Mwenzako akatoa ngoma wewe ukaenda, akifanya show wewe unaenda. Yaani hakuna tatizo akiachia filamu basi na Janja pia asupport hivyo.
Yeah, kwa unyama.
Yaani wamefanya kitu kizuri. Yaani hata kama wamepanga kwa ajili ya kiki, lakini ni kitu kizuri ya.
Kwa upande wako mtu ambaye ushawahi kuachana naye shekhe, vitu kama hivyo.
Mimi nikiachana na mtu ni ugomvi ugomvi. Sitaki hata salamu.
Ugomvi.
Mimi sitaki hata salamu. Yaani ugomvi ugomvi.
Yeah, of course bwana mtazamaji wa Manara TV, hizo zilikuwa ni trend kutoka hapa Bongo 255, au sio bwana? Tunaenda break fupi, baada ya hapo tutaenda kucheki zile ambazo zimehappen engo ya Africa. Yes.
Story kubwa ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na Davido, Burna Boy watapanda kwenye stage moja ambayo ni Afro Nation USA mwezi wa 8.
Yes.
List imetoka wasanii kwa Afrika.
Hawa watakuwa ni wasanii wakubwa ambao watapanda katika stage hilo, lakini pia kuna mtu kama Kizz Daniel. Kuna wasanii wengi wengi, lakini ni hawa watatu nimeamua wataje kwa sababu kwa Tanzania yani tunafuatilia sana, yani ukisikia wale top 3 Davido, Burna Boy, Wizkid, Diamond, hao ndio tuseme kama top 4.
Yeah.
Kwa hiyo wataperform pale kwenye jukwaa moja.
Yes, of course, of course.
Mwaka huu tutamiss Wizkid, sijajua kwa nini hawajamweka. Au wewe unajua sababu gani hawajamweka kwenye?
Of course list ile ya tarehe za mbele imemkosa, lakini unajua hata hivi ambavyo tunaongea Afro Nation kule inaendelea, lakini inakuwa ni katika miji tofauti, lakini kwa usiku wa jana ni kwamba walikuwa pale Miami. Hiyo bado ni Marekani, lakini ni sehemu moja anaita Miami. So moja ya kitu ambacho pia kimetrendi ni kuhusiana na Wizkid. Waliperform wasanii wengi, aliperform Asake, aliperform Burna Boy, umeona, lakini pia kuna huyo mwenyewe Wizkid. So moja ya kitu ambacho kimetrendi ni kwamba performance yake kwanza ilikuwa ni ya muda mrefu. Yaani ukiachana wengine tu kupanda nini, performance ya Wizkid ilikuwa ni ya muda mrefu kidogo, lakini baada ya kumaliza show, yani kuna ile vibe ambayo unajua mtu umemaliza show, lakini wakati unarudi huku sehemu ambazo unaenda kupumzika, watu wanapokupokea. So kuna video nyingi pale zinamuonesha kwamba watu wamempokea, wanamhug, wanampa pongezi na vitu vingine kama vile. Kwa hiyo inakuwa ni katika namna nyingine. Lakini pia kitu kingine ni kuhusiana na Uchari anaitwa Fireboy, na performance yake ilikuwa nzuri sana, na nadhani pia kuna vitu vingi vinaenda kutokea kutokana na hii show. So tutarajie vitu vizuri katika hiyo ambayo inakuja, ambapo Diamond mwenyewe Simba Platinum ataenda kuperform. So nadhani kutakuwa na chemistry nzuri baada ya event kama hizi, mara kwa mara watu kukutana na kuperform jukwaa moja, wanatengeneza connection nzuri, hata huko watu wakiwaona inaonekana kabisa collaboration zinakaa katika engo nzuri, chemistry inakolea na ngoma huenda zikawa nyingi zaidi.
Yeah. Kwa nini wasanii wa East Africa hatupati fursa kama hizo? Yani wasanii wetu yani wamekuwa wanyonge katika hiyo sekta, yani wanakuwa wa Nigeria wengi, tunafeli wapi sisi?
Unajua zipo sababu nyingi ambazo tunaweza tukazizungumzia kuhusiana na hiyo engo, lakini kwa upande wangu mimi naweza nikasema pia hivi vitu bwana, tunasema ni uwekezaji. Unapofanya kitu chako lazima uwekeze sana. Kwa hiyo hata unapotaka collab na mtu kuna vitu lazima ufuate na uhakikishe kwamba hata mtu ambaye unaenda kukutana naye basi wewe umejipanga. So wasanii wengi naweza nikasema hapa East Africa au Bongo bajeti zetu zinakuwa ni ndogo kwa namna fulani, kwa sababu ukimwangalia mtu kama Mondi ni mtu ambaye amejaribu sana kufanya collab za nje, lakini ukimwangalia mtu kama Harmonize bado collab zake ni yani zipo lakini sio zile. Ukimwangalia Mondi kashafanya sio na kina Rick Ross huko, ameshafanya na watu wengi tu kutoka nje ya Tanzania na Afrika. So tunachotakiwa kufanya sasa hivi ni kwamba uwekezaji uwe mkubwa, lakini pia tutafute connection. Connection sio wasanii tu, tunaangalia hata mameneja ambao wapo. Je, connection zinaweza kuwafikia watu huko? Kwa hiyo tukijipanga katika hizo engo, lakini ukiachana na hivyo, lugha watu wengi pia wanaizungumzia. Unajua hiyo kwamba ili uende kufanya lugha inabidi uwe vizuri. So inabidi mtu ujipange katika hizo engo hili hata ukiwa unatoka huko. Lakini mbali ya yote, mistari, uimbaji, unaandikaje mistari yako?
Yeah.
Kwa sababu unaweza ukawa hivi vyote umevifanya, lakini mwisho wa siku unakuwa na ngoma, unamsikilizisha mtu anaona oa omboy kuna kitu.
Mbona kama kuna kitu hivi?
So yeah.
Yeah, kwa sababu kuna watu wanasema sio lugha, sio nini, lakini mimi huwaga nakataa. Yaani kuna ngoma za Nigeria hatuelewi chochote. Asake mimi sijawahi kuelewa, yani ngoma yake yoyote ile sijawahi kuelewa, lakini unazikubali.
Mangoma ni mazito lakini mdundo nini bro.
Nakubali. Kwa hiyo tuwe wabunifu sana katika sekta hiyo na tuangalie kimataifa zaidi.
Of course.
Nadhani shikilia hapo hapo. Naitwa Hot Tiger TZ, Janjiz TZ kwa udhamini mkubwa kabisa wa Clear Optics, ingawa leo hatujavaa hiyo miwani lakini ni wadhamini wetu.
Yes. Bra.
Lakini pia GSM Home, floor namba 3 hapa Salamander Tower Posta. Ndio watu ambao wametuweka hapa.
Yes.
Ukitaka kitanda kikali, ukitaka kochi kali, ukitaka viti, basi njoo hapa. Tanzania nzima vitu hivyo vinapatikana hapa, achana na sehemu nyinginezo.
Yes.
Tukirudi tunaenda kwenye trending za dunia.
Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, baada ya break fupi tumerudi tena, so tunaenda kuangalia zile engo za kidunia. Bwana Hope Tiger TZ. Yapo matukio mengi sana ambayo yametokea kidunia huko, lakini kwa upande wangu natamani tuanze na machache ambayo watazamaji watatoka nayo kwa siku ya leo. Kwa upande wako vipi, tukio gani inabidi tuende nalo leo kuna engo ya dunia?
Leo inabidi tuende na mtoto wa Beyonce na Jay-Z, mtoto wake wa kwanza kabisa wa kike anaitwa Blue Ivy.
Yes.
Weekend hii Beyonce alifanya Show yake kama kawaida. Sasa hivi yupo kwenye Renaissance World Tour, na alikuwa Paris pale Ufaransa, alipiga show moja kali sana.
Yeah, Friends kule. Of course.
Lakini kitu ambacho kimevutia watu wengi katika dancers wa Beyonce, mtoto wake pia alikuwepo, Blue Ivy, mtoto mdogo kabisa, mtoto mkali tena.
Mtoto wake, mtoto mkali. Mtoto mkali shehe wangu, Sheikh Mansuri. Kama ambavyo unaweka lada zako kwa Paula.
Yeah.
Inabidi na vijana wengine tuangalie fursa huko.
Yeah, inabidi usubiri sasa mdogo dogo afikishe miaka hata 18 hivi.
Unajua uzuri wa nje kule mambo yakikaa oji tu, yani hamna mambo mengi.
Hivi nje wanaruhusu kuoa miaka mingapi?
Hadi 14 shekhe, Tanzania tu ndo tuna mambo ya yule nje kule. 14 shekhe una nani?
Mtazamaji wa Manara TV, hebu andika hapo nje Marekani wanaruhusu kuoa msichana akiwa na umri upi, kwa sababu tusije tukachapia hapa afu unajua kuna Wanyamwezi wanafuatilia hapo, utasikia bana hawajui hao.
Yes. Of course, comment zitakuwa nyingi, lakini kitu ambacho nimekiaddress pale ni kwamba unajua wenzetu wana namna pia ya kujibrandi, lakini pia wana brandi na watu ambao wanawazunguka. Ukimwangalia mtu kama Beyonce, kitu ambacho amekifanya, unajua mwanae muda mrefu sana alikuwa amemweka nje na mitandao na vitu vingine kama hivyo. So ameona pia ni sehemu nzuri kwa sababu tayari ni star, watu wanamfuatilia. Na ukiangalia mwanae hata walivyomtambulisha, amemtambulisha katika namna tayari ameiva. Yaani unajua ni dancer, lakini pia sio dancer tu ile kwamba ni dancer dancer. Ukiangalia hata show zake, yani mtoto ana perform unaona kabisa dogo, yani kuna kitu anacho.
Unajua mbali na nani ana Grammy pia yule mtoto unajua.
Of course, sasa yani
Yeah. Kwenye ile ngoma ambayo Beyonce alimshirikisha sijui Wizkid na yule mtoto pia. Ile brown skin girl, brown skin girl ba mimi naimba kinoma sana. Yeah.
Sema dogo ananyumbulika vizuri, naona hata step anapoenda maza kaenda hivi watu wanamshangilia na vitu vingine. So mimi nadhani pia ni sehemu nzuri, yani unajua kabisa mtoto amejitafuta iko engo gani, basi unaenda naye. Kibongo bongo hapo mastaa wengi wana watoto, lakini kuna namna pia inabidi waige. Kuna kipindi nilikuwa namuona Diamond kama kuna namna alikuwa anataka kumuimbisha Tifa, kwa hiyo
Tifa msanii yule. Tifa anaimba, anacheza cheza ile.
ni kitu kizuri. So nadhani hata bongo bongo tu tuwe na kitu ambacho tunaona kabisa mwanangu akikaa katika engo hii basi ataenda huko.
Lakini pia Esma Platnumz ana mtoto wake yule Taraji. Yeah, unaona anamkuza katika sanaa, dogo anacheza kinoma, yani ukicheki zile clip zake, ingawa Watanzania wanaongea, oh, si unamkuza vibaya, si hapana, yani ile ndio sanaa.
Huku kule kule.
Yani sasa hivi mbali si na elimu, si ni nini, sasa hivi wasomi wengi.
Of course, of course.
Wasomi wengi ila vipaji Mi na degree tatu.
Degree sasa hivi bro zipo nyingi sana.
Degree tatu. Yeah.
Kwa hiyo wangu sasa hivi inabidi mtu kama kuna sanaa nao anafanya vizuri, inabidi tuende naye.
Yeah, story nyingine, tukiachana na huyo mtoto wa Beyonce ambaye amemake headlines, amezungumziwa sana, watu wameona future yake ni nzuri kwa sababu hata mama yake pia ni dancer mkubwa. Yaani ukizungumzia best performers, best dancers katika muziki level ya dunia unamzungumzia Beyonce.
Of course. Ni story gani nyingine wakati ndio hiyo hiyo?
Okay.
Yes, bwana, so kwa Beyonce hapo unaona vitu vinakuwa hivyo, watu wanakuza, wanafanya hivi, talent inaenda katika sehemu yake, ni kitu kizuri sana. Nadhani hata Bongo na watu wengine ambao wana watoto itakuwa ni oji sana. Au unalizungumzaje?
Lakini story nyingine ni au na bado una cha kuongezea?
Ah, mimi nimemaliza kwa upande wangu.
Na okay, story nyingine ni kwamba Keeping Up with Kardashian, reality show ambayo imedumu kuanzia mwaka 2007, lakini mwaka 2021 ikawa imesimama, hatimaye imerudi tena tarehe 25, ni msimu wa 21. Ile ilivyo stop mwaka toka 2007, yani mpaka sasa hivi ni msimu wa 21.
Wow. Toka 2007 ina maana. Lakini kwa television ambayo inaruka sasa hivi nadhani ni msimu wa 3.
Ipo kwenye platform ya Hulu ambayo sasa ni msimu wa 3 kwa television hiyo, kwa sababu walianzaga pale sijui ETV nini nini, wanahamahama sehemu wanahamahama, lakini Kim Kardashian pamoja na familia yake, sijui kina Kris Jenner mama yake, kina Khloe Kardashian, wote utawaona pale.
Yeah, of course, yeah.
Ni reality show kubwa duniani. Yaani sidhani kama kuna reality show ambayo inaweza kafikia ile pale, na ndio tuone hata kwa hapa Tanzania. Je, hii reality show ya Paula pamoja na Kajala na behind
Yeah, kina Paula na mamake nini? Behind it, behind the gram.
the ground pia huenda wakawa wamepita mule mule.
So
Je, unahisi reality shows za Tanzania kwa nini yani hazifanikiwi kihivyo kama hizi reality shows nyingine? Kwa sababu kwa Tanzania mimi nikikumbuka vizuri, reality show ambayo mimi nimewahi kuiona imesimama ni ile ya Lady Jaydee.
Ah, of course, of course.
Alikuwa anaita Diary ya Lady Jaydee. Unahisi kwa nini sisi hatusimami? Au ni tatizo nini?
Ah, oh, yani katika engo tofauti tofauti yapo matukio ambayo yanatokea, lakini sasa kibongo bongo nadhani pia Unajua kwa mfano hii ya Paula na Kajala kwa upande wangu naiona kama inaweza ikasimama kwa sababu unajua wanasema hizi reality show muda mwingi pia inabidi sana kuwe na hizo wanaita matukio fulani ambayo yatakuwa yanachanganya watu. Yaani mtu anatamani kuendelea kwa yeye, lakini ukiwa tu mtu ambaye yani usipokuwa na mitikasi namna fulani inabidi basi ujibrandi sana na hata utumie nguvu nyingi katika kuipush hiyo kitu.
Kufuatilia kila siku.
Kwa hiyo unapokuwa na kitu unapokileta kwa watazamaji wakikipokea, alafu wanaona kabisa umeachia kitu kizuri, lakini kesho na kesho yake mtu hawezi kuitabiria kuwa kwamba itakuwa tushazoea. Unaona kabisa mtu anatamani sema hao kutokana na visa vyao basi itakuwa hivi. So mimi nadhani pia ni mtiririko mzuri wa story ambayo mtu anaenda nayo. So ukiwa na hicho tunaweza tukatembea na tukadumu zaidi.
Story nyingine ya
Mimi nadhani bwana mtazamaji wa Manara TV kwa leo hapa isini nyingi na vitu vingine kama hivyo.
ya kwanza tushakula time kubwa sana hapa. Yeah.
So cha msingi tu endelea kuwa nasi hapa kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa muda na wakati kama huu. Kumbuka tu tupo GSM Home hapa kwa vitanda, makochi, meza nini ni oji kabisa. Lakini pia Clear Optics wenzetu wale wanaomba wanatuvalisha miwani, japokuwa leo tupo plain, kuna sababu ambazo zipo nje ya uwezo kutokana na mazingira, lakini next time tutakuwa nao. Lakini pia saa kali na vitu vingine kama hivyo utawapata pale. Ni Slamata Tower ground floor kabisa, ukiingia pale mkono wako wa kushoto utapata vitu kama hivyo. Bwana, mimi naitwa Janjizi, man of the match, watoto wadogo wananiita baba, au sio bwana?
Baba.
Nilikuwa na ndugu yangu hapa.
Yeah, Hot Target TZ. Watu wengi wanauliza kwa nini Ijumaa hatukuruka. Hivi sababu ilikuwa nini kwa nini hatukuruka?
Ijumaa bwana, kulikuwa kuna matukio mengi ambayo yanajumuisha mambo ya kiofisi, kwa hiyo tulitoka afu tukachelewa kurudi sehemu za ofisi na vitu kama hivyo, lakini tuliomba radhi by the way.
Yeah.
Tukutane kesho muda na wakati kama huu.